Huenda wengi tukawa tunamshambulia na kumuona kama vile ni mtu ambaye hastahiki hiki anachokifanya sasa hivi, lakini la hasha, ngojeni niwaambie kidogo, ametoka kwenye dimbwi kubwa sana hadi hapo alipo, basi inabidi apewe pongezi zake, kwani kutoka kwenye kutumia madawa ya kulevya mpaka kuja kuwa mtumishi, basi kuna sehemu ameivuka. So bana, huyo unayemuona ndiye ambaye huyu tunayemzungumzia mdau ni Bella Kombo, mmoja kati ya waimbaji ambao sasa hivi wanafanya vizuri, lakini background yake huenda wengi mkawa hamuijui. So leo nimekusogezea umsikilize yeye mwenyewe kwa kinywa chake akielezea mapito ambayo ameyapitia. Wengi tunamjua kwamba ametokea kwenye muziki wa kidunia, yani tunazungumzia Bongo Flava, na ametokea tu kwenye mashindano makubwa sana yanajulikana kama Bongo Star Search, na kafanya mengi mpaka unaona ana tattoo kwenye mwili wake, basi jua background yake haikuwa nzuri. So ushuhuda anaotoa yeye juu ya maisha yake kwamba akashatumia madawa ya kulevya, bange, kila aina ya dhambi alishiriki. Kwa hiyo msikilize, alafu kwa hiki mnachokuja kumsema sasa hivi, basi hebu linganisheni kwanza alipotoka na mpaka alipo. Je, kavuka mangapi mpaka leo hii umseme? Basi kuna kitu inabidi ujifunze kabla. Kila mtu ana makosa yake. Hebu msikilize Bella Kombo.
Katika familia nilikuwa one of the mtoto ambaye ni msumbufu kuliko wote. Talking about bangi nishafanya, talking about sijui pombe nishakunywa, talking about sijui madawa ya kulevya, I've tried all that. Unaona tattoo hizi, naona ni ushuhuda tu, usije ukasema Bella Kombo ana matattoo mienzi hizo. Lakini wakati kuna kipindi nilipita ambacho sikuhitaji kuambiwa na Baba Simule au na wazazi au na marafiki. Paul ni mtu mmoja ambaye alikuwa akinishauri sana. Lakini unajua hutakiwi kushauriwa katika kumtafuta Mungu na kumjua Mungu. Kama wewe umeitwa kwa kusudi, kuna mahali tu wewe mwenyewe utamtafuta Mungu. Kwa sababu watu waliochaguliwa na Mungu, Mungu anawabanaga sehemu fulani ambapo hata uwe mbishi kiasi gani utamtafuta Mungu. Haleluya. Lakini wakati naanza kumjua Mungu na kumtafuta Mungu, nilikuwa nikimuomba Mungu, Mungu nataka hiki, anafanya. Mungu naomba hiki, anafanya. Na kumbe kulikuwa kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu na nilikuwa sivijui. Wakati nikiendelea kuomba nikaja kugundua kwamba mimi ni muonaji, a seer. Wengine wanasema nabii, lakini mimi naelewa as a seer. Kumbe kuna vitu ambavyo unaweza ukawa navyo lakini hujui kwa sababu hujakaa kumtafuta Mungu. Hujaamua kuwa serious na Mungu. Alafu kingine tena, wakati nimemfahamu Mungu, hivi vitenge jamani. Wakati nimemfahamu Mungu kwa udogo kidogo, kuna kidogo sio sana. Mambo yamekuwa magumu, naomba hiki sikipati. Mwanzo nilikuwa nikiomba napewa. Nikamuuliza Mungu, kwa nini ninaomba sipati? Kwa nini huduma yangu imekuwa na changamoto? Mungu akaniambia hamna mtu mkuu ambaye anapata vitu kirahisi. Lazima ili uweze kuwa mnyenyekevu, lazima kwanza unyenyekezwe. Haleluya. Basi twende tukamwabudu Mungu siku ya leo. Sipendagi kuja mahali niimbe tu na kuonyesha skills na nini bila kupokea kitu. Nataka upokee kitu siku ya leo. Jiachilie mbele za Bwana, mwambie leo Mungu nataka ufanye kitu kama katika maisha.